يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni watazamaji, mnakaribishwa tena kwenye kipindi cha tiba ya saumu, tukizungumza kuhusu mambo ambayo yanafaa kuzingatiwa katika hali ya saumu, mambo ambayo yanahusiana na tiba ya Kiislamu. Tukiendelea na nukta ambazo tulikuwa tukielezea, tulisema ya kwamba kuhusiana na iftari kuna nukta muhimu nyingi ambazo zipo tunafaa kuzizingatia. Tukiendelea bila kurudia zile ambazo zilizotangulia, ni kwamba nukta ya nne ambayo tunafaa kuzingatia ni kwamba awe mtu anapotumia, mtu ambaye ni mtu mzima vizuri, mtu ambaye ni mtu mzee, awe atatumia vinywaji ambavyo ni vyenye joto, vyenye vuguvugu, kama vile maji yenye vuguvugu, na pia kuchanganya maji na asali. Hii ndio bora zaidi kwa mtu ambaye ni mtu ana umri, mtu ambaye mwili wake pia joto limepungua, sio kama watu wengine vijana. Ama mtu ambaye ni mtu mwenye mizaji ya joto, mtu ambaye ana joto sana kwenye mwili, ndio anaweza kutumia vinywaji ambavyo vina visivyokuwa vya barafu, lakini viwe vina hali ya ubaridi kiasi fulani, lakini asije akawa anatumia maji, vitu ambavyo vyenye joto nini, ambavyo vina nini, vinabadilika, vina kama vya barafu ambavyo vinatoka kwenye friji mara moja na vina baridi kali. Asubiri visiwe, hata kama havitakuwa vya joto, lakini havitakuwa vya baridi, visiwe vya baridi sana, na maji kama ya kawaida, ili kupunguza nini joto lile ambalo yuko nalo, hamna tatizo. Na vinywaji ambavyo pia ndio vile. Ama pia asitumie pia kwa wingi pia vile vile kama tulivyosema. Jambo la tano ni kwamba mtu anapofuturu asichanganye vyakula. Kuchanga chakula ni vizuri, mtu unahitaji kuchukua aina ya vyakula tofauti tofauti, lakini kuna hali ambayo iko ni kwamba kuna vyakula ambavyo vinasagika kwa haraka, kuna vyakula ambavyo vinachukua muda katika kusagika, na kuna vyakula ambavyo havifai kuchanganywa na vingine. Sasa kwa mfano, asikusanye matunda katika kula kwake, katika ulaji asichanganye na matunda hasa hasa. Kwa nini? Kwa sababu haya matunda, kuna matunda pia mengine yenye joto katika nini yake, yanaingiza joto kwenye mwili, na kuna mengine yanaingiza baridi kwenye mwili yake. Kwa mfano kama vile kuchanganya, kama vile kuna nini tunda la linaloitwa sweet melon. Sweet melon ni tunda ambalo lina joto katika mizaji yake, linatia. Embe pia linatia joto kwenye ndizi na mtini, tunda la mtini. Haya matunda yote yanatia joto kwenye mwili. Na kuna matunda ambayo na pia vile zabibu zilizokauka na zabibu ambazo ni hazijakauka bado, hazijakaushwa, ambazo ziko mbichi, hizi pia zina joto, zinazidisha kwenye joto. Na pia vile vile kuna matunda ambayo ni ya baridi kama vile nini, tikiti maji, yani watermelon, na kuna nini cucumber, kuna tunda kama vile kiwi, kuna limau. Haya matunda asili yake ni kwamba ni ya baridi katika mizaji yake, yaani mtu anapokula kwenye mwili yake, mwili wake unapatwa baridi ndani yake. Sasa unapokula inabidi ujue unavyokula. Ukichanganya inakuwa si vizuri kuchanganya matunda pia vile vile. Na pia kuna matunda ambayo yanasagika kwa haraka kama vile hiyo sweet melon inasagika kwenye mwili, ikiingia inasagika kwa haraka, na zingine ambazo zinachelewa kama vile tunda la au mlozi. Mlozi unapokula au njugu kwa mfano, hazisagiki kwa haraka, zinachukua muda kwenye mwili. Sasa kujiepusha na kuchanganya vitu hivi, vinachanganya unapotumia vile kwa pamoja, vinachanganya tumbo lako na linakuwa lina matatizo baadaye. Nukta nyingine ni kwamba wakati bora wa kutumia matunda ni wakati gani? Mtu asitumie matunda baada tu au wakati anapofuturu. Vizuri ni kwamba apatie muda baada ya kufuturu, akichelewa. Na bora zaidi, wakati bora zaidi ni kwamba yani ikiwa atakula kwa pamoja, yani baada ya kufuturu, aipatie muda baada ya kama saa nzima baada ya kula chakula na nini, kwa sababu pia inaharibu digestion ya mwili, kwa sababu matunda mengi huwa yana asidi ndani yake, yanapoingia kwenye mwili, kiwiliwili cha mtu, yanapochanganyikana na chakula inaharibu digestion ya mtu na chakula kinakosa kuwa digested vizuri. Sasa vizuri ambavyo ni kwamba baada ya kula lisali zima, au la sivyo, bora zaidi ni kabla ya kulala. Huu ndio wakati mzuri wa kula matunda. Na wakati mwingine pia ni wakati ambao wadaku, lakini lisaa lizima kabla ya kula daku ndio. Lakini baada ya kula daku usije ukawa utakula matunda. Vizuri usitumie matunda, kwa sababu pia hali itakuwa ni sawa ile ile ambayo tumeelezea katika futari. Nukta ya saba ni kwamba mtu anapokula asikusanye vyakula tofauti tofauti, kwa sababu kuna vyakula ambavyo ikiwa unajua kuvichunga itakuwa ni sawa, kwa sababu vyakula vingine ukikusanya na vyakula vingine vinakuwa ni vyenye madhara, vyenye sumu, haifai kuvikusanya. Kwa mfano kama vile sasa, kwa mfano maziwa yogurt kwa mfano, au maziwa mala, wengine wanaita maziwa ya kulala, mgando, maziwa ya mgando. Haya kamwe maziwa ya mgando, maziwa ya au tuseme yogurt, kamwe usichanganye na nyama, kwa sababu yanapoingia kwenye mwili yanaharibu nyama ile, na mwisho yanakuwa ni kitu kimeharibika, kwa sababu ndani yake kawaida maziwa yaliyoganda ni maziwa ambayo yana nini? Yana asidi ndani yake au yanachemka, ambapo yakiingia yakikutana na ile nyama yanakuwa ni yenye kudhuru pia. Na kitu kingine pia, kutumia samaki na maziwa kwa wakati mmoja. Utakapotumia maziwa usile samaki, na unapokula samaki usinywe maziwa. Maziwa yote, maziwa ya fresh au maziwa ya kuganda haifai, kwa sababu ina madhara pia, inazidisha baridi kwenye mwili. Hii ina baridi, hii ina baridi, inapoingia inaweza kusababisha ukapatwa na kupooza kwa mwili wako kutokana na wingi wa baridi. Na pia vile vile usitumie mayai na samaki kwa pamoja. Hii ina madhara, bali inalete ugonjwa ambao utaona ngozi yako itakuwa na alama nyeupe, kama vile ugonjwa ule, ugonjwa ukoma. Kuna ugonjwa ambao unafanana ugonjwa wa ukoma, huwa na mtu anapatwa na alama kutokana na hii, mtu anatakana kujiepusha. Na pia usitumie vitu hivyo pia, mayai na nini na tunda, baadaye ukala tunda la sweet melon. Vitu hivi na vinginevyo viko, mtu anatakana kujiepusha navyo. Sasa mtu anafaa achunge hali hii ya kula vyakula.
Jambo jingine ni asinywe maji baada ya kutumia matunda. Matunda unapokunywa utakapotumia, ukitumia usitumie maji kwa sababu inaharibu. Na pia katika matunda ambayo tumesema pia baada ya kula chakula mara moja usitumie matunda. Matunda ambayo tu peke yake yanayofaa kuliwa baada ya kula chakula mara moja ni tunda la rumani, ambalo hili linasaidia kusaga chakula. Hilo halina shida, mtu anaweza kula baada ya kula, lakini rumani ambayo ni tamu. Kuna rumani ambayo ni tamu na nyingine ambayo huwa ni chachu kidogo. Hii ambayo ni chachu haifai, lakini iliyo tamu ni nzuri kwa kufuturu nini baada ya kula chakula, inasaidia kusaga chakula. Na hii insha Allah tushikamane na vitu hivi insha Allahu taala. Sasa tukutane tena kwenye kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالق.